Yamekwisha tokea kwenye maeneo haya. Wananchi hawa unawaona wakiwa na simanzi kubwa, waheshimiwa mawaziri, ni kwa sababu hii ndiyo kata ambayo siku tatu zilizopita tumepoteza mwananchi mwenzetu ambaye alikuwa ni mwalimu wa serikali kwenye shule ya msingi Ilolo. Kwa hiyo mwalimu yule amepoteza maisha kwenye eneo hili. Ndio maana unakuta simanzi hizi bado hazijatoka kwenye vichwa vya wananchi wenzetu. Lakini kwenye eneo hili wako ambao wamekwisha pigwa na kujeruhiwa kuanzia mwaka jana. Ukienda kule kijiji cha Ilolo, wananchi hawa wamekuwa wakipata adha, wapo waliopigwa wakachanwa vichwani, na yuko mwananchi mmoja ambaye alichomwa mkuki upande wa moyo na mpaka leo bado yuko hai, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini hapa tulipo yameshatokea madhila mbalimbali, watu wamepigwa, wameshona nyuzi, na hivi karibuni wananchi watatu walijeruhiwa kwenye eneo hili. Lakini kuna zoezi pia la wizi wa mali za wananchi wetu imejitokeza kwenye eneo hili. Hapa tunaye mwananchi ambaye baada ya wafugaji kuja kwenye kijiji hiki walifanya zoezi la uporaji wa ng'ombe. Yuko mwananchi hapa amepoteza ng'ombe watano na yuko mwananchi mwingine amepoteza ng'ombe watatu, jumla ng'ombe 8 wamepotea kwenye eneo hili. Na hivi karibuni kuna mwananchi mwingine alipoteza ng'ombe watano, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba wale ng'ombe wameonekana, wamepatikana, wamerudi, lakini ng'ombe 8 bado hawajapatikana. Hayo ni yale ambayo nimeyasema kwa haraka, ukiachilia mbali uharibifu wa mazao ambapo zaidi ya wananchi 100 wamekwisha ripoti mazao yao kuharibiwa, na bado zoezi la uharibifu kwenye mikorosho na korosho zenyewe kuokotwa zinaendelea. Lakini waheshimiwa mawaziri, eneo letu lote hili wafugaji wanatokea upande wa pili. Ziko jitihada ambazo zimekwisha chukuliwa, lakini bado hazijazaa matunda na ufanisi, na ndio simanzi hii unayoiona wananchi wakiwa nayo leo hapa. Lakini niwaombe wananchi, mpaka tunapata ugeni huu wa waheshimiwa mawaziri, moja ni kutokana na upendo mkubwa wa rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan kwa wananchi sisi. Lakini mbili ni jitihada kubwa alizozifanya mheshimiwa mbunge wa jimbo kwa kwenda kwenye ofisi za mawaziri na kulizungumzia jambo hili na kuomba ziara hii. Tatu ni upendo wenyewe wa mawaziri, hawajataka kutuma mwakilishi, wamenyanyuka wenyewe, waziri wa mambo ya ndani yeye mwenyewe na waziri wa mifugo yeye mwenyewe. Tuwapigie makofi mawaziri kwa kuja kwenye eneo letu. Wanasema asiyeshukuru kwa kidogo hata kwa kikubwa hawezi kushukuru. Kuwa na mawaziri wawili kwenye eneo letu hili kwa pamoja ni jambo kubwa na la muhimu. Waheshimiwa mawaziri, tunawashukuru sana.